Assalamu alaikum, Tarbia Youngsters.
Assalamu alaikum, Tarbia Youngsters.
Welcome to another episode of Tarbia Youngsters.
Tarbia Youngsters.
In this episode, we get to recite Suratul Fatiha, know the meaning.
And also know the importance of Suratul Fatiha.
Wow! So join us in this episode where we get to learn and have fun. So enjoy!
Enjoy! Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo tuko na wanafunzi wa Madrasa Zainul Abidin. Mimi ni Mariam Shafi na leo nataka kuwafundisha Suratul Fatiha, umuhimu wake na pia mahali penye tutatumia. Assalamu alaikum.
Waalaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Tunataka kuanza na Quran na tunataka kuanza na Suratul Fatiha. Mko tayari? Mmefurahia kuniona ama mjafurahia? Mnanijua mimi ni nani? Nanijua mimi ni nani? Na girls, mimi ni nani? Haya. Kwa hivyo leo tutaanza kujifundisha Suratul Fatiha, maana yake, umuhimu wake na pia mahali penye tutatumia. Nani anaweza jua labda umuhimu wa Suratul Fatiha hata kama moja ama mbili? Hakuna, si ndio? Kwa hivyo leo tutajifunza. Mko tayari kujifunza? Mko tayari? Sasa nataka mmoja wetu kutoka kwa girls na mmoja wetu kutoka kwa boys atusomee Suratul Fatiha. Tuanze na girls ama na boys?
Boys.
Girls ama boys? Acha tuanze na boys. Nani atatusomea? Nataka mtu atusomee vizuri. Atatusomea vizuri? Na wewe? Sasa nani atatusomea? Huyo. Haya. Haya, bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin.
Salawat.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Sasa hivi nataka girls atusomee, lakini nataka mumshinde venye amesoma. Mtamshinda? Mna hakika mtamshinda? Kumbe mmeshindwa. Nani atatusomea vizuri kumliko? Tusomee vizuri umshinde venye ametusomea.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Alhamdulillah.
Salawat.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Mashallah, nyi wote mmesoma vizuri, nyi wote mmemshinda mwenzake. Sasa tunataka kuanza tafsiri ya Suratul Fatiha. Tuanze na aya ya kwanza. Bismillah. Tusomee aya ya kwanza.
Bismillahirrahmanirrahim.
Shukran. Aya ya kwanza katika Suratul Fatiha ni Bismillahirrahmanirrahim. Katika sura zingine si inaanza Bismillah alafu aya ya kwanza, lakini Suratul Fatiha aya yake ya kwanza ni Bismillahirrahmanirrahim, si ndio? Bismillah inamaanisha nini? Nani anaweza jua maana ya Bismillahirrahmanirrahim? Sasa Bismillahirrahmanirrahim inamaanisha kwamba kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Kwa hivyo tukitaka kuanza na kila kitu lazima tuanze na bismillah. Si nyinyi wote mnajua ukitaka kusoma waanza na bismillah, ukitaka kula waanza na bismillah. Kwa sababu gani? Ha?
Ukitaka kufanya exam. Kwa hivyo kila kitu ukitaka kufanya tutatanguliza jina la Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Bismillahirrahmanirrahim inamaanisha kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Mwenyezi Mungu ana huruma, si ndio? Si wote tunamkosea lakini anatusamehe, si ndio? Aya ya pili, nani atanisomea aya ya pili boys? After Bismillahirrahmanirrahim. Mpe
Alhamdulillahi Rabbil Alamin.
kwa nguvu.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin.
Shukran. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin inamaanisha nini? Inamaanisha kwa, unajua, nataka kujaribu. Inamaanisha nini?
Kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Salawat. Sisi wote tukimaliza kufanya kitu, labda ukimaliza kula unasema nini? Alhamdulillah. Kwa hivyo unaitwa nani? Hassan ametuambia alhamdulillah inamaanisha kumshukuru Mwenyezi Mungu. Na amepata alhamdulillah ni kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini maana zaidi inamaanisha kwamba alhamdulillahi rabbil alamin, sifa zote ni za Mwenyezi Mungu. Sifa nzuri ama mbaya?
Nzuri.
Si Mwenyezi Mungu ana sifa nzuri. Kwa hivyo sifa zote nzuri ni za Mwenyezi Mungu. Alhamdulillahi rabbil alamin, sifa zote nzuri ni za Mwenyezi Mungu, Mungu wa viumbe vyote. Mwenyezi Mungu si ni Mungu wa viumbe vyote? Ama labda wanyama wana Mungu wao? Si Mungu ni huyo huyo mmoja, si ndio? Nani atatusomea aya ya tatu? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Girl sasa. Baada ya alhamdulillahi rabbil alamin. Hivyo hivyo.
Ar-Rahmanir Rahim.
Sasa soma kwa nguvu. Umepata, lakini soma kwa nguvu.
Ar-Rahmanir Rahim.
Shukran. Ar-Rahmanir Rahim inamaanisha nini? Nani anaweza kuwa na mashallah, kumbe mnajua.
Jina la Mwenyezi Mungu.
Umekosea. Ar-Rahmanir Rahim inamaanisha nataka kujaribu. Hivyo hivyo. Umeshindwa. Haya, sawa, kuna shida, si wote sisi tunajifunza leo. Kuna wenye wanajua, wenye hawajui na wenye tunajifunza, si ndio? Ar-Rahmanir Rahim inamaanisha mwingi wa rehma, mwenye kurehemu. Si tumesema kwenye Bismillahirrahmanirrahim inamaanisha nini? Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma, mwenye kurehemu. Bismillah ni kwa jina la Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo aya ya tatu ni Ar-Rahmanir Rahim, mwingi wa rehma, mwenye kurehemu. Mwenyezi Mungu si ana huruma nyingi? Si tunamkosea mara nyingi, lakini tukimwomba msamaha anafanyaje? Anatusamehe, si ndio? Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ni mwenye huruma na nini? Na anatusamehea, si ndio? Aya ya nne boys. Tumesema Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Rahim. Ali.
Maliki Yaumiddin.
Maliki Yaumiddin. Shukran. Maliki Yaumiddin inamaanisha nini? Maliki Yaumiddin, Mwenyezi Mungu ni mfalme, si ndio? Maliki Yaumiddin ni mfalme wa siku ya Kiyama. Yaumiddin inamaanisha siku ya Kiyama, si ndio? Lakini Mwenyezi Mungu si mfalme wa siku ya Kiyama peke yake, ni mfalme wa kila siku. Ama jana kuna mfalme mwingine isipokuwa Mwenyezi Mungu? Si Mwenyezi Mungu ni mfalme wa kila siku, lakini hii sura inasema kwamba ni mfalme wa siku ya Kiyama. Hii Suratul Fatiha ina specify kwamba ni mfalme wa siku ya Kiyama. Aya nyingine kwa girl sasa, after Maliki Yaumiddin.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Shukran. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in inamaanisha nini? Inamaanisha sisi tunamwabudu Mwenyezi Mungu peke yake. Ama nyinyi mnaabudu kitu kingine? Girls, nyinyi mnaabudu kitu kingine? Tunaabudu nani?
Kwa hivyo tunamwabudu peke yake. Iyyaka na'budu ni tunamwabudu Mwenyezi Mungu, wa iyyaka nasta'in. Na wewe peke yako ndo tunakuelekea, si ndio? Wewe ukitaka kuomba kitu unamuomba nani? Na tunamwelekea yeye, si ndio? Hakuna mtu mwingine mwenye tutaenda tumuombe ati a. Tunamuomba nani? Mwenyezi Mungu peke yake, si ndio? Ehe, after iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ehe. Ehe.
Ihdina siratal mustaqim.
Shukran. Kwa hivyo sisi tunamwomba Mwenyezi Mungu atu nini? Atuongoze kwenye njia iliyonyooka, si ndio? Ama nyinyi mnataka kuongozwa kwenye njia iko hivi? Wewe tuseme umefanya mtihani leo, unataka kupita ama kufeli? Si ndio? Utamwomba Mwenyezi Mungu akufanyie mtihani uwe rahisi, ufanyeje? Upite. Hakuna mtu mwenye ataomba kufeli, si ndio? Ama nyinyi mnataka kufeli? Kwa hivyo si pia tunamwomba Mwenyezi Mungu atuongoze njia iliyonyooka, si ndio? Ama nyinyi hamtaki kuongoza njia iliyonyooka? Mnataka, si ndio? Boys hamtaki? Ehe. After ihdina siratal mustaqim, girls. Ehe.
Siratal ladhina an'amta alaihim.
Ehe, shukran. Amesema nini? Siratal ladhina an'amta alaihim. Tumemwomba Mwenyezi Mungu atuongoze njia iliyonyooka, lakini atuongoze pia njia yenye Mwenyezi Mungu ameongoza watu wamefanya wema, watu waliowaneemesha, si ndio? Tuseme wewe ni mtu umefanya mambo mabaya, umemkosea Mwenyezi Mungu, alafu mwenzako hawezi taka aongoze njia yenye wewe pia umepitia, si ndio? Unataka kuongoza njia yenye yule mtu mwenye alifanya mema pia wewe uongoze ufanye kama yeye, si ndio? Ama kama nani? Ehe, mwenzetu hapa amesema Mwenyezi Mungu atuongoze njia iliyonyooka kama mtume, si ndio? Mtume si anafanya vitu vizuri, vitu vyema. Si wote tunataka kuongoza njia iliyonyooka na njia yenye Mwenyezi Mungu amewaneemesha watu walionyooka, si ndio? Ehe. Ya mwisho, sirata alladhina an'amta alaihim. Huyo ya mwisho.
Ghairil maghdubi alayhim waladdallin.
Ehe, amesema nini? Ehe, mara kwanza tumesema tunamuomba Mwenyezi Mungu atuongoze njia iliyonyooka na pia atuongoze njia yenye watu wale aliowaneemesha, watu waliofanya mambo mema, watu wamefanya mambo mazuri, si pia tunataka kuwa kama wao. Sasa hii inatuambia kwamba si tunataka kuongoza watu waliofanya mambo mazuri, si watu waliofanya mambo mabaya, si ndio? Hii inatuambia tunamwomba Mwenyezi Mungu atuongoze njia iliyonyooka na njia watu wazuri waliopitia, lakini si njia ya watu wabaya waliopitia, si ndio? Ama nyinyi mnataka kuongoza njia ya watu wabaya, watu wenye wanasema uongo, watu wenye hawaswali, mnataka kuongoza njia hiyo? Mnataka kuongoza njia gani? Iliyonyooka. Njia iliyonyooka ni kama gani sasa? Eh? Yes. Hivyo hivyo wenye ulikuwa umesema, ehe. Watu wenye wanaswali, ehe. Ehe, ehe.
Watu wenye wanasali,
Ehe, ingine wenye wanasema ukweli, si ndio? Au ehe, kumbe nyinyi hata hamjenga boys wanajua, ehe.
wenye wanafunga.
Ehe, wenye wanafunga, ehe.
Wenye hakuna swala yenye inawapita.
Ehe, si ndio? Si wote tunataka kuongoza njia nzuri iliyonyooka, na mmesema watu wanao swali, wanaofunga, wanaosema ukweli, ambao swala haiwapiti. Unataka kuongezea? Ehe.
Watu wanatenda wema.
Ehe, watu wenye wanatenda wema, salawat.
Muhammad wa ali.
Kwa hivyo Suratul Fatiha tumesema aya ya kwanza inasema nini? Bismillahirrahmanirrahim. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu, si ndio? Na bismillah tunaanza kila mahali. Kwa hivyo umuhimu wa kwanza ni kwamba Suratul Fatiha inatufunza, ehe, nani atatuambia umuhimu wa Suratul Fatiha? Inatufunza nini?
Inatufunza kwamba Mwenyezi Mungu ni mwingi wa rehma na pia mwenye kurehemu. Na katika aya ya pili kama mwenzetu alituambia hapa, alhamdulillah inamaanisha nini? Si ndio sisi tukifanywa kitu vizuri unasema alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Na pia katika kila swala unasoma sura gani? Suratul Fatiha, alafu na sura nyingine, si ndio? Kwa hivyo ukijua Suratul Fatiha itakuwa swala zako zote zinakubalikana. Wewe kama hujui Suratul Fatiha utakuwa unaswali kweli? Si utakuwa huswali? Na pia Suratul Fatiha ni sura ya kwanza katika Qur'an. Kwa hivyo inatufungulia kila kitu. Utapata kuna watu wengine kabla hawajatoka wanasoma Suratul Fatiha, kabla hawajaanza kusoma wanaanza kusoma Suratul Fatiha. Suratul Fatiha ni dua ya kila kitu na pia ni mwanzo wa kila kitu. Inafungua Qur'an, inafungua swala pia, inafungua kila kitu. Tushajifunza maana ya Suratul Fatiha. Sasa nataka kuuliza maswali. Si nimewatajia umuhimu wa Suratul Fatiha? Na nataka muirudie vitu zenye nimewaambia umuhimu wa Suratul Fatiha. Mmesahau? Sasa hivi tu nimesema umuhimu wa Suratul Fatiha. Tumesema tunaisoma katika tunaisoma katika kila swala.
Kila muda.
Suratul Fatiha tunaisoma kila muda, si ni ukweli? Kila time tunasoma Suratul Fatiha kwa sababu ni kama dua. Haya, tushamaliza Suratul Fatiha, tushasoma maana yake, tafsiri yake na umuhimu wake, na tushamaliza, na tutapatana tena kwenye masomo mengine ya sura nyingine, si ndio? Mmefurahia? Haya, tusemeni maasalam tukiangalia kamera. Maasalam.